Ni usiku majira ya saa 3 inakimbilia saa 4 ndani ya viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Zaidi ya saa 10 kurindima kwa kesi, mawakili wakibishana kwa hoja, kesi iliyofunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina akipinga maamuzi ya spika na bunge kwa ujumla wake kumwondoa bungeni na kumsimamisha kutoshiriki vikao 13 vya bunge. Katika mahakama hii, pamoja na mambo mengine, Mpina kupitia mawakili wake John Seka, Edson Kilatu pamoja na Ed Makore kwa ujumla wake wanaiomba mahakama hii igonge mlango ama mwisho siku ifungue mlango rasmi wa kufungua kesi ya msingi. Lakini hata hivyo, upande wa jamhuri kupitia wakili Changa waliwasilisha mapingamizi matatu ya msingi, na kumbuka mapingamizi hayo matatu ndio yaliyochukua zaidi ya saa 10 za mabishano katika mahakama hii. Sasa kipute kinabaki kwa mahakama, itaruhusu kesi ya msingi kusikilizwa ama nini ambacho kitaendelea? Lakini nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na wakili Edson Kilatu atusimulie kwa nini shauri hili limechukua muda mrefu na mabishano yao ya msingi yalikuwa kwenye engo gani hasa.
Naitwa Edson Kilatu. Mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Luhaga Mpina kwenye kesi yake dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo kesi kwa imekuja kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi. Kwa hiyo tulikuwa na vita ambayo ni kubwa kwa sababu tumeanza kusikiliza toka majira ya saa 3:30 asubuhi na kesi imekuja kuisha majira ya usiku saa 3 kasoro usiku. Kwa hiyo kaangalia kwamba kazi ilikuwa ni ngumu kiasi gani. Na mapingamizi yalikuwa ni matatu tu. Kwa hiyo katika mapingamizi matatu ambayo tumeyasikiliza, la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na mamlaka ya mahakama au tunaita jurisdiction kwa lugha ya kigeni, kwamba upande wa spika, upande wa serikali wanapinga kwamba mahakama haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii, kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa ibara ya 101 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kinga dhidi ya mashtaka kwa bunge kwa ujumla, mambo yote ambayo yanafanyika kwenye bunge, maoni ambayo yanatolewa kwenye bunge na taratibu ambazo zinafanyika kwenye bunge. Sasa sisi upande wetu tunaona hiyo kitu ni kwamba ni kitu ambacho ni tafsiri isiyokuwa sahihi ya katiba, kwa sababu mwisho wa siku kwa mujibu wa ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chombo cha mwisho kwenye utoaji wa haki ni mahakama. Sasa kama bunge ni moja ya chombo ambacho kinatoa haki, kwa maana kwamba kimetoa adhabu kwa mheshimiwa mbunge mteja wetu Mheshimiwa Mpina, tunaamini kwamba kuna haki ambayo alistahili aweze kusikilizwa na ile misingi yote ya utoaji haki iweze kuzingatiwa, na hata shauri lisikilizwe na mtu ambaye ana maslahi. Kwa unakuta kwa mfano Mheshimiwa Spika ambaye yeye alikuwa ndio amemtuhumu na alikuja mwisho wa siku kikao akakiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona halipo sawa. Kwa hiyo tunaamini mahakama itasaidia kutafsiri, kwa sababu vifungu vya katiba vinavyotafsiriwa havitafsiriwi kwamba ni kila kifungu hakina uhusiano na mwingine. Lazima watafsiri kwa namna ambayo italeta mantiki kuonyesha kwamba aliyetunga kifungu cha 101 ambacho kinatoa kinga ndiye aliyetunga kifungu cha 107 ambacho kinasema mahakama itakuwa mwisho ya mamlaka ya mwisho kutoa haki. Kwa lazima tafsiri vyote kwa pamoja. Lakini swala la pia la haki ya kusikilizwa lipo kwa mujibu wa ibara ya 13(6)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni moja ya msingi ya misingi ya utoaji haki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea mahakama itakwenda kuangalia na iweze kutoa tafsiri ambayo ni sahihi. Kwenye kifungu cha 101 au ibara ya 101 ambayo wenzetu wameitumia upande wa Jamhuri, kwa namna ilivyoandikwa ni kama inaonekana kwamba bunge, mambo yanayoendelea kwenye bunge hayawezi akahojiwa popote. Lakini kumbuka kwenye katiba hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ambayo kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina kifungu ambacho kinafanana kabisa na hicho kwamba tume ikifanya maamuzi hayahojiwi popote. Lakini bado kwenye kesi ya Amani Walid Kaburu ya mwaka 94 kwenye uchaguzi mdogo Kigoma, mahakama chini ya marehemu Jaji Mkuu Francis Nyalali walitoa tafsiri kwamba hicho kifungu hakiwezi kutafsiriwa hivyo kwenye nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria. Kwa hiyo tunaamini hata kwenye hichi kifungu cha 101 ambacho kinatoa kinga kwenye bunge lazima kitafsiriwe Kwa namna ya kuangalia uhalisia kwamba nchi ni nchi ambayo inaheshimu misingi ya utawala wa sheria, ni nchi ambayo inaheshimu misingi ya demokrasia. Sasa uwezo kuwa na misingi ya demokrasia, misingi ya utawala wa sheria, ukawa na kipengele kwamba kuna taasisi haiwezi ikahojiwa, hata ichinje mtu bungeni kwa unasema haitahojiwa. Sidhani kama waliotengeneza katiba wazee wetu walikuwa wamemaanisha hivyo. Kwa hiyo tunaamini mahakama itasaidia kutoa tafsiri ambayo ni sahihi, ambayo itasaidia baadaye taifa. Lakini kama tukiwa na tafsiri hii ambayo ilifanyika kwa Mheshimiwa Lyatonga Mrema mwaka 98 ambayo ndio imepotosha sana, nafikiri haisaidii sana taifa, kwa sababu ile ilionekana kwamba bunge likihoji chochote ibakie hivyo. Lakini maamuzi ambayo ukiyafuatilia yalifungwa sana na misingi ya mfumo wa Uingereza. Mfumo wa Uingereza wapo kwenye mfumo ambao unaitwa common law, na wapo kwenye mfumo ambao una kitu kinaitwa parliamentary supremacy, kwa maana kwamba bunge la Uingereza haliwezi likahojiwa. Sasa sisi hatupo kwenye mfumo wa mfalme, tupo kwenye nchi ambayo ni ya jamhuri, republic. Republic maana yake ni nchi ambayo maamuzi yapo kwa watu kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba ya Tanzania, kwa haiwezi kulingana na Uingereza. Kwa hiyo tunaamini kesi ya Lyatonga ambayo imetumika sana iliamuliwa bila kuzingatia kwamba sisi katika nchi yetu mamlaka yapo kwenye katiba, hayapo kwenye bunge, kwa maana kwamba katiba ipo juu, ila hizi taasisi zingine zote zipo chini ya katiba. Kwa hiyo tunaamini mahakama itatoa tafsiri ambayo ni sahihi.
Kumekuwa na mjadala mpana kwenye mabishano yenu, hasa namna ambavyo jina la nafasi ya waziri wa kilimo ilivyotumika katika makabrasha yenu ambayo mmeyazungumza. Unaweza kueleza Watanzania nini hasa ulikuwa msingi wa hoja ya kesi ya Mpina na Spika, na waziri wa kilimo ameonekana kuhusishwa katika sehemu ya mjadala wenu?
Nashukuru kwa swali hilo. Ilikuwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ahusishwe kwa sababu ukifuatilia sakata zima la Mheshimiwa Mpina mpaka anafikia kwenye kupewa adhabu ya kusimamishwa vikao 15, hoja ilitokana na Waziri wa Kilimo kwamba Mheshimiwa Mpina alikuwa amemtuhumu Waziri wa Kilimo kuhusiana na taarifa fulani ambazo alizitoa ikaonekana ni za uongo kwenye bunge. Sasa kwa hiyo madai yetu kiangalia kwa sehemu kubwa sana amemtajataja Waziri wa Kilimo. Sasa sisi ni watu ambao tunaamini kwenye misingi ya haki. Huwezi ukafungua kesi ukamtaja mtu halafu yeye asiwe sehemu ya kesi, kwa maana kwamba unataka kumtuhumu na kumhukumu bila yeye kusikilizwa. Kwa hiyo tulimuunganisha ili apate nafasi ya kuja kuweza kujitetea juu ya hoja ambazo zipo kwenye madai ya kesi yetu. Huo ndio msingi ambao ulipelekea tumuunganishe.
Na upande wa jamhuri walikuwa wanasema nini kwenye eneo hilo?
Upande wa jamhuri wanasema kwamba wakiangalia kwenye shauri hakuna maombi au amri ambayo tunaomba itolewe dhidi yake. Ni kweli hatujaomba labda mahakama itoe amri gani dhidi yake, lakini msingi haki yake ya kusikilizwa tuliona ni ya muhimu kwamba awepo, na uzuri kwenye kiapo amejibu. Kwa hiyo kiapo kilivyojibiwa kimemhusisha na yeye, kwa hiyo at least tutapata kwamba yeye anasemaje kuhusiana na hilo. Tungemnyima nafasi ya kuto kujitetea, nafikiri tungekuwa tumefanya makosa yale yale ambayo bunge lilifanya kwa mteja wetu, na sisi wenyewe tungekuwa tumemwadhibu waziri kuto kumpa nafasi. Tunafikiri ni jambo ambalo lisingekuwa sahihi.
Kuna sintofahamu ambayo inaendelea, na nimeangalia asubuhi tumezungumza na wewe na nimepita kwenye mitandao mbalimbali baada ya mazungumzo yetu. Kuna mjadala ambao wengi wanahoji na pengine utatufafanulia hapa, na hasa suala la spika kutoshtakiwa. Kwa dakika moja unaweza kutufafanulia ni vipi, utofauti ukoje, ninyi mmetumia vifungu gani kumshtaki, na wakati huo inaonekana ya kwamba ni miongoni mwa viongozi waandamizi ambao wamepewa kinga ya kutoshtakiwa?
Nashukuru kwa mujibu wa sheria tunaita Miscellaneous Amendment ambayo ni sheria marekebisho madogo namba 3 ya mwaka 2020 yalikuja kubadilisha kabisa historia ya utoaji wa haki kwenye nchi yetu. Ilienda kufanya marekebisho kwenye sheria tatu. Kwanza ilienda kurekebisha sheria ambayo inasimamia mwenendo wa mashauri ya haki za binadamu tunaita BREDEA, kwa kuweka kinga kwa spika, naibu spika, waziri mkuu, jaji mkuu, hao wote wamewekewa kinga. Lakini pia ikarekebisha kwenye sheria inaitwa Fatal Accident Miscellaneous Provisions Act ambayo ni sheria kwa ajili ya yale mashauri tunaita marejeo ya kimahakama, na kwenyewe wameweka kinga hiyo. Lakini pia walienda kurekebisha sheria ya mwenendo wa mashauri dhidi ya serikali, Government Proceedings Act, pia wakawekewa kinga. Kwa hiyo ni hao watu unakuta wamewekewa wigo kwamba wasiweze kuguswa. Sasa sisi baada ya kuona hilo limekaa kwa namna hiyo, ndio maana tukaamua tuje na shauri kwa kupitia kifungu cha katiba cha 108 kifungu kidogo cha pili ambacho chenyewe kwenye sheria hizi hakijaguswa. Kwa hiyo unajua siku zote milango ikifungwa unatafuta mlango mwingine. Kwa hiyo tumeangalia mlango basi tumeamua kuja na hiyo. Lakini pia tumetumia 107A kubwa ambayo inasema mahakama ni chombo cha mwisho kwenye utoaji wa haki. Hizi sheria namba 3 ya mwaka 2020 haijafanya marekebisho ya kikatiba. Kwa hiyo katiba bado ina mamlaka, kwa hiyo ndio maana tumetumia Hivi vipengele vya katiba.
Kwa sasa umemaliza, unawaambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana shauri hili ambalo limechukua muda mrefu kwa siku ya leo?
Ya Watanzania, mimi naomba waendelee kulifuatia kwa kawaida, lakini pia liwe ni sehemu ya mjadala. Unajua mjadala ndio unajenga afya zaidi kwenye taifa. Watu wajadiliane, tujiulize kwa nini tumeweka kinga kwa baadhi ya viongozi. Hii hatuoni kwamba inaenda ule usawa mbele ya sheria, ni kwamba kuna watu, kuna kitabu kinaitwa cha wanyama Animal Farm, ambao wanyama walisema wapo sawa, lakini ikaonekana kuna wanyama wapo juu ya wanyama wengine. Sasa na sisi tunaenda kwenye Animal Farm au tunaenda kwenye nini? Kwa hiyo ni mambo ya kuendelea kujadili, wafuatilie, halafu waone mwisho wa siku nini ambayo kinaendelea. Lakini hii ni kesi ambayo sio kwamba ina faida kwa Mheshimiwa Mpina peke yake, ni kesi ambayo ina faida kwa taifa zima. Kwa mfano kama mahakama ikiamua ikaeleza kwamba spika alistahili kushtakiwa kwenye mazingira haya na mahakama ina mamlaka, tutakuwa tumejenga falsafa ambayo ni nzuri sana huko mbele kwa ajili ya uwajibikaji, kwa sababu unavyoruhusu watu kushtakika maana kunaongeza uwajibikaji kwenye jamii. Kwa hiyo ni maamuzi kama yakitoka hivyo basi yatakuwa yameleta maendeleo mazuri sana kwenye nchi yetu.